Bana, kwenye ENewz ya EastAfricaTV unapata habari za hip hop, R&B, taarab, gospel, of course bongo flavor pamoja na muziki wa dance. Kwenye ENewz ya EastAfricaTV tumezungumza na meneja wa wasanii wa Mashujaa Band, na yeye amethibitisha kwamba kwa sasa kila kitu kiko shwari. Chaz Baba na baadhi ya wasanii ambao walitoka kwenye bendi hiyo wanarudi na bendi itaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kutoka kwa Hamisi, of course ni katika ENewz ya EastAfricaTV. Hizi ni updates katika muziki wa dance na husu of course Mashujaa Band.
Ndugu yangu, hayo maneno ya watu tu, bendi kama Mashujaa. Kweli kuna kipindi cha nyuma kidogo bendi ilisimama kwa ajili ya kutengeneza nyimbo na baadhi ya wanamuziki wengine wapya. Bendi kaingia kambini, baada ya kuingia kambini na sasa hivi vijana wako vizuri na sasa hivi bendi ina perform. Kwa hiyo wanaosema bendi ilipotea kweli sio Mashujaa tu, baadhi ya bendi zipo nyingi sasa hivi zimepotea potea kabisa. Hazipo, lakini Mashujaa ipo vizuri sana na baadhi ya wanamuziki ambao kidogo kuna kipindi kidogo walitetereka wakatoka, wote wamerudi, wapo kwenye bendi. Yaani Mashujaa sasa hivi kama ile ile na ina moto sasa hivi zaidi ya ile.
Taarifa nzuri hiyo unaposema wasanii wamerudi. Wasanii gani hao wamerudi?
Kwa mfano Chaz Baba ndiye alikuwa rais wa bendi na sasa hivi ana mkataba na yupo ndani ya bendi. Chaz Baba yupo, Salo John Ferguson, Sauti ya Radi wapo, Pasia Budasi yupo, umeona wanamuziki wote, Manzaka, Profa Solo, karibia wanamuziki kundi zima ile la Mashujaa ambao tulichukua tuzo 5. Nikiwepo mimi meneja mwenyewe Hamisi Mahelo, tupo ndani ya nyumba, yani tupo vizuri kabisa na tumejipanga kwa kufanya mambo makubwa kuliko yale.
Okay, na umemtaja Chaz Baba hapo. Chaz Baba ni kati ya wasanii kwenye bendi hii waliingia kwenye mgogoro mkubwa sana, ikiwepo kama maslahi na vitu vingine kama hivyo. Leo hii unatuambia amerudi tena, na tulisikia bendi ilikuwa inaingia kambini lakini jina lake halikuwepo. Hii ikoje?
Kwa kweli wakati bendi inaingia kambini hakuwepo, lakini baada ya kukaa uongozi na Chaz Baba akaamua bana, mimi bado na mkataba, kwa hiyo bado ofisi namtegemea yeye, bado naye anategemea ofisi. Akaamua mwenyewe kurudi, na sasa hivi ukiangalia hali halisi ya muziki, umeona tunakwenda nao, na sisi tunataka tutengeneze Mashujaa ile ile ambayo ilitisha na ambayo tunataka iendelee kutisha tena zaidi ya vile. Kwa lazima tuwe na timu ya ukweli. Chaz Baba ni mwanamuziki mzuri, umeona yupo pale Pasia, mwanamuziki mzuri, mwimbaji safi, Sauti ya Radi, umeona yupo Ferguson naye yuko pale. Kwa hiyo tuna hakika wa kufanya kitu kikubwa. Vile vile kama Mashujaa tumejipanga safu ya uimbaji kumuongeza mwanamuziki mmoja mzuri kweli kweli, anatoka kwenye bendi kubwa hapo. Surprise. Muda wote mtamuona, tutatengeneza nyimbo moja ya hatari. Yani kuliko kule tukotoka.
Sawa sawa, na hao uliowataja ambao wameondoka, na pia hatujasikia jina la Milinda Nyeusi. Watu wanaweza wakajiuliza huyu vipi naye hayupo?
Kwa kweli swala la Milinda Nyeusi haipo bendi. Milinda Nyeusi ni rapa. Na sisi Mashujaa pale kuna marapa wawili. Namzungumzia Sauti ya Radi, namzungumzia Saulo John Ferguson. Sasa bendi mkijaa sana marapa watatu, mwisho wa siku ndio fujo, makelele yanazidi. Na sisi tunakuja kwa upande mwingine. Haja ya marapa sasa hivi sisi wanaimba. Wataki mtu akae nje ale chipsi, kipande chake mwishoni ndakula hapo dakika moja rudi kukaa. Hapana, sasa hivi marapa wanaimba. Kwa nyimbo moja mpya utaisikia marapa ameimba, Sauti ya Radi na nyimbo moja ameimba yeye mwanzo mwanzo, anapokea na wenzake. Kwa hiyo sisi ndio mfumo ambao tumeenda nao. Tunahitaji mtu ambaye sasa hivi anaimba na kurapu.
Bado mapema ye, bado mchana, bado nakuhitaji uwe wangu bebe.
Kwa mfano kama mwanamuziki yupo Mashujaa, anafanya kazi miezi mitatu minne, akikutana na Shaibu kamdanganya, bana kuna mtu kaanzisha bendi Manzese, njoo. Unaona? Utalipa bei gani? Mkataba milioni 1, njoo. Anakimbia. Umeona, yani kupata milioni 1 ya siku moja anadharau ile 300,000 au 250,000, 400,000 anaipata kila mwezi. Anama ile kitu ndio kikubwa ambacho kimeangusha wanamuziki, kutokuwa na msimamo na kutojitambua. Unaona, zamani enzi zetu, enzi zetu zile zamani, mimi mtu wa zamani bana, mtu mzima kweli kweli. Wazee zetu walikuwa na msimamo. Ukisikia Msondo, mtu katoka Msondo sio kaenda Sikinde, shughuli kubwa kweli kweli. Au katoka vijana kaenda Sikinde, au katoka ushirika Jazi kaenda Twanga, nani sijui kaenda sijui Msondo au Sikinde, ilikuwa ni kazi.
Sasa hivi muziki wetu wa sasa hivi, mwanamuziki mwaka mmoja anahama bendi 5, 4 mwaka huu. Sasa hata kama mimi mshabiki wako, mimi leo Hamisi Mahero naimba, nipo Mashujaa. Miezi mitatu unakuja Mashujaa, umetoka Songea unakuja bana kama Twanga, ipo Twanga. Haya. Baada hapo tena Twanga kama yupo sijui Toti. Mara kidogo kama yupo Shebu Bendi Manzese. Sasa ile ladha ya mtu inapotea. Umeona, ndio kitu kikubwa ambacho kimefanya kushuka muziki wa dance. Kutojitambua na kwa mama bila mpango, wanamuziki waelewe soko la muziki. Mimi kuna kitu